Majina yangu mi naitwa Tiffany na miaka 22 na mtoto mmoja kijana. Miaka yangu mi na miaka 22. Ya, nilianza staff nikiwa miaka something 15 14 hapo. Na mi nikitoka kwa hii gate, matarajio yangu nikitoka hapa kwenda Ngara, matarajio yangu inakuwaga nita change. The more naenda Ngara, the more naendelea kuchange. Juu pale si dawa naendea, naendea matibabu.
Tuligundua ya kwamba tuko na watu wengi wale wanakunywa madawa ya kulevya. Ndio tukaona ya muhimu tuanzishe center inaweza kuangalia that section ya drug addiction.
Tuko na idadi ya watu 73 ambao wanakuja kwa huduma kila siku. Ya kwanza ni kwamba kliniki wanakunywa hii dawa ya methadone kila siku, kila siku.
How is the going your counseling session here?
Pindi tu Tiffany anapofika hapa, anapata washauri wanaomsaidia yeye na wengine kubadilisha tabia.
So I think apart from the individual counseling session, you also need to start doing group session, group therapeutic counseling session.
Kila siku mradi wafike hapa kupata matibabu yao ya dawa ya methadone ambayo haiuzwi na mtu hawezi akapewa kwenda kutumia nyumbani, hasa kwa sababu ina madhara yake inapotumiwa kwa njia isiyofaa. Tiffany amekuwa akitumia heroin tangu alipokuwa na umri wa miaka 15. Sasa na miaka 22 na ni mama ya mtoto mmoja. Anakumbuka wakati alipotoka nyumbani kwao Gachie na kuhamia Mathare ambako ni rahisi kupata heroin. Ulimanage vipi kupata pesa za kununua madawa?
Okay, mimi nilikuwa natumia vidole, kuiba na vidole. Yeah. Mi nilikuwa pinchi, wanaitwa pinchi. Unatoa mtu kama mtu asikii, unamnyemelea mfuko, unamtoa wallet. Kwa kibeti ya mwanamke unamnyemelea, unaifungua, akitembea tu, ama mmekaa naye kwa gari asikii, unamtoa tu kibeti yake ama pesa zake. Yeah, that's how I managed to buy drugs.
Wapi huko?
Tao, Eastleigh, yani nilikuwa natafuta mahali kuna watu wengi. Kwa chuo, kwa barabara kuna watu wengi. Sasa unaelewa tao watu ni wengi, kila mtu ako shughuli yake. Sasa mimi hakuna venye nilikuwa nalalia masikio, mimi nilikuwa chap chap ile, nachukua naondokea, nachukua naondokea.
Kila anapojaribu mja kuacha heroin, anajikuta amenaswa.
Mi ni mason, kwa tiles nini vitu kama hizo.
Wewe ni na ukaacha.
Na niliwacha sababu sasa huwezi zingatia ile kazi ukifanya, maana kuwa hii imekuwa tamu kuliko hata ile kazi, unaona. Sababu bila ile huwezi fanya kazi, unaona. Sasa ile kufunguka lazima ufunge na 200 300, na ile mshahara kama sasa ni jua kali ile unapatiwa kani kuanzilia ni 350. Sasa unaona ile heroin iko juu kuliko hata ile kazi unafanya, unaona.
Na uliwezaje kufadhili addiction yako?
Addiction yangu kuifadhili ya sasa vile ilikuwa
Ulikuwa unanunua heroin na nini kama una kazi?
sina si hustling. Huwezi hustling lazima. Unajua sasa ukiwa unatumia hii mihadarati huwezi kosa pesa. Manake utakuwa baka umekosana baka na watu wenyu, hamwezi sikizana na watu wenyu. Ile kitu na mzuri kama ni saa hii si ni pesa. Si ndapona.
Yaani wewe unaona hii saa yangu unaona pesa.
Na sasa ndio nakupatia mfano, hiyo itakuwa pia napona. Yaani kwa ufupi, yani ukiwa wewe unatumia heroin, kitu yote ni pesa. Hata unaweza za mtoto akitembea hiyo ni pesa pia. Bora tu upone.
Uhalifu ni jambo la kawaida kwa wale wanaotafuta hela za kununua heroin ambayo bei yake ni ghali.
Ama kukon mtu mdanganye ili upate pesa ya kumaintain hiyo habit yako. Sasa kwa hiyo harakati nimekosana na marafiki, nimekosana na wale watu wameniajiri, na unajua pia mtu pata ajira kwa wenzake. Sasa kwa dakika ya mwisho ikakuwa ni kupoteza tu, hakuna faida niliona kwa maisha yangu. Ukiniona niko hivi bado usijaji hiyo kitabu, kuna story kubwa sana iko nyuma hiyo kitabu.
Ni wakati unapofungua kurasa za maisha yao, unagundua jinsi dawa za kulevya zinaweza zikambana mtu kiasi cha kujisahau.
Kitambo pia kuoga ilikuwa ni ngumu. Kwanza ukiwa na rosto singeoga, ndoga singeguza maji. Hata kunawa uso ilikuwa tu ni unatoa tu hizo bora uonekane uko, lakini hujajiguza na maji. Siku hizi napata naoga, nafanya mambo yangu vizuri, ndio nitokelezee nikuje dawa.
Nifafanulie, arosto ni nini?
Arosto ni ile taki ile Lazima uvute, inaitwa a monkey on your back. You must give it a banana. If it needs a banana, you must give it. Ndio hiyo arosto.
Kwa sasa wanatafuta namna ya kujinasua. Ni wapi ulifika ukasema sasa ni wakati wa kubadilika?
Ilinichokesha kulingana na vile kuipata, ilinidhuru kiafya. Pia kuipata, pia ni lazima ufanye kitu kama umalaya, uibe. Unapitia changamoto mingi ndio upate hiyo dawa, juu lazima uipate. Sasa ndipo ilifika mahali nikasikia nimechoka. Nikasikia kuila hii methadone.
Naona angalau inanipeleka sababu sasa naweza kaa hata na pesa kwa mfuko, nikipata kaa 100 inaweza kaa. Lakini hiyo kipindi ilikuwa hata nikipata hela haiwezi kaa kwa mfuko. Yaani nikipata nikaa imenichokoza, nikipata ni kuitoa tu, nikipata ni kuitoa. Maana kila wakati hiyo dawa mimi nisipoitumia nasikia siko mzuri.
Kwa ile tukiangalia kwa hii kliniki yetu, tukisema tumeweza kuwa rehabilitate, ya kwanza ni kwamba tunapata uhalifu umekuja chini. Ama kwa ule mgonjwa ambao tumeanzia kwa kliniki anakuambia mimi nilikuwa naishi kwa njia ya uhalifu. Kwa sasa naweza pata kutafuta kazi ingine, nimepata employment, naweza fanya kibarua. So tunapata hiyo ndio success stories tunaweza kuandika ya hii kliniki.
Na katika jamii unapata watu wanaelewa kwamba huu ni ugonjwa mwanzo au bado hawaelewi na kwa hivyo hawataki katika jamii?
Bado hatujapata ile kwa kikamilifu watu kuelewa kwamba huu ni ugonjwa. Bado watu wanaona ni kama umejitakia kwa raha zako, wewe umeenda ukavuta dawa kwa raha zako. Hawajaelewa ya kwamba kuwa addicted ni ugonjwa.
Mimi natarajia kwangu, mimi natarajia ni kuwa mtu mwingine. Wacha ule Tiffany alikuwa anajulikana wa madawa. Mimi natarajia sasa, kutoka sasa, saa hii tunaongea na wewe hivyo, 2 months, 3 months to come, I'll be different from what I am now. I'll be different, I'll be somebody else. Mama Travis. Nitakuwa nikiitwa mama at least.
Atakapoitwa Mama Travis anasema kwake ni ushindi mkuu kwa kuwa mwanawe anamuita mamake mama. Ndiye alimtunza wakati Tiffany alipotoroka nyumbani. Mwanawe anamdhani kuwa dadake. Dawa ya methadone ndiyo anaamini itamwokoa, lakini yenyewe pia inafanya watu wengine kuizoea kiasi cha kwamba mradi waipate, na hilo ni tatizo kwa baadhi ya washikadau wanaoshangaa ni kwa nini kumtoa mtu kutoka kwa uraibu wa heroin na kumweka kwenye uraibu mwingine wa methadone.
It's actually a drug used to treat a drug-induced illness. And it has been done studies. It's a better evil. It's a better evil. Because it has been done all over. We have all kinds of ways of treating drug addiction, but we have realized methadone, although it's a drug also of addiction, will treat people who are addicted to the other one.
Kuna yule anakuwa na very high expectations, anadhani akikuja kunywa ile dawa mara moja shida inaisha. Namba pili, ukiangalia pia changamoto ambayo tuko na methadone, unakunywa kila siku, lazima ukuje kwa kliniki kunywa ile dawa under observation.
Kwa wengi wao, matibabu haya sio tu kuwanasua kutokana na uraibu huu, ni kuwanasua kutokana na uwezekano wa kupoteza maisha yao kwenye uraibu wa heroin. Hakuna takwimu kamili zinazoonyesha ni watu wangapi hasa ambao wanatumia madawa ya kulevya aina ya heroin, lakini ni wazi kwamba tatizo lipo. Swali ni je, kuna suluhisho la kudumu? Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.